Ni makosa ya kimchezo ndio ambayo yamepelekea sisi kupoteza mchezo ule, lakini kila mmoja ambaye nilikuwa nikizungumza naye ananiambia, Ahmed, usiwe na wasiwasi, hii ni nyepesi mno, hii tunavuka, wala msiwe na mashaka. Wewe endelea kuita watu, endelea kuhamasisha wanasimba waje kwa wingi uwanjani, hili tunaliweza kabisa. Na mimi niwaambie wanasimba, hii sisi tunaiweza kabisa, na Al Masry ndo atakuwa Mwarabu wa mfano katika Waarabu wote ambao tumewahi kucheza nao. Tumeshafunga Waarabu wengi sana, lakini kumfanya vibaya Mwarabu hatujawahi. Tumewafanya vibaya timu nyingine huku wakina Horoya kutoka Afrika ya upande huo mwingine, lakini Mwarabu kumchakaza hatujawahi kuwachakaza Waarabu. Kwa hiyo itakuwa ni zamu ya Al Masry kumchakaza Benjamin. Hilo sisi wala hatuna mashaka nalo, na wachezaji wamenithibitishia hilo ya kwamba jukumu lako Ahmedi, tembeza kispika nchi nzima, mashabiki waje pale Benjamin Mkapa, mengine mtuachie sisi. Ya kugotea robo fainali takriban 5 mtawalia zimetupa mafunzo makubwa sana ya kwamba tunapaswa kutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani. Na ukiangalia robo fainali zote ambazo tuliangukia pua, zote hatukufanya vizuri sana katika uwanja wetu wa nyumbani. Robo fainali ya kwanza na TP Mazembe ilikuwa ni bila bila kama sikosei hapa, Bila bila, tukaenda tukafa kwao mabao 3. Maana yake ni kwamba hatukutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani ambao ni Benjamin Mkapa. Vivyo hivyo robo fainali na Orlando, robo fainali na Wydad, robo fainali na Kaizer. Kwa hii robo fainali nguvu yetu kubwa ni nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Tutatumia kila nguvu tuliyokuwa nayo kuhakikisha kwamba Simba anakwenda nusu fainali. Kwa hiyo funzo kubwa ambayo tumelipata ni kuhakikisha tuna utilize vizuri uwanja wetu wa nyumbani, na tarehe 9 itakuwa ni matumizi sahihi ya Benjamin Mkapa. Mnyama anakwenda nusu fainali, ndugu zangu, hilo wala halihitaji ramli. Safari hii tumekusudia sio tu kumfunga, ni kumchakaza Al Masry.
Poleni bwana. Safari na nyinyi kwa mara ya kwanza mmegawa utamu.
Sio utamu.
Uso utamu. Utamu unakuwaje?
Utamu ni zile mechi zenye point.
Zile ambazo unachukua alama.
Sio za aggregate.
Unachukua alama.
Ila za aggregate.
Sasa hii maanake hii hatujagawa utamu kwa sababu mechi haijaisha bado.
Ila mmefanyaje?
Hii kuna accumulative utamu. Yaani yule wa mwisho atakayefungwa mwisho ndo amegawa utamu.
Ndio amegawa utamu.
Na anayecheka mwisho ndio anacheka zaidi.
Ndio anacheka sana.
Ndo anayecheka sana. Hii tunakwenda nusu finali.
Mnakwenda.
Hii
Lazima wanasema mnavuka.
Mapema.
Ili jambo jepesi sana ndugu zangu. Nakuhakikishia.
Jadu anasema hana imani kama utaitumia tena terminal.
Hii temeno yetu hii.
Ni yenu tena.
Tunapita hapa kwenda kucheza na Zamalek.
Nusu finali.
hapa nusu finali.
Nusu finali. Tukimaliza naye huyo tunakwenda kucheza na nani? Na Berkane finali.
Morocco hiyo.
Tayari unayo kabisa.
Tena hapa.
Laini yako hiyo.
Line yangu ya Misri hapa sijaitupa.
Umeitunza. Umeitunza kabisa.
Kwa hiyo kwamba utarudi.
Kwa sababu katikati ya mwezi wa 4 tunarejea tena Misri. Kwa hiyo sijatupa line yangu hii hapa hii.
Ina vocha?
Ina kila kitu baba. Mabao mawili ambayo tumefungwa pale Misri wala sio mlima hata kidogo, ni tambalale tu. Ni mabao mawili ambayo tunaweza kuyapata kipindi cha kwanza pengine cha mchezo wetu wa tarehe 9. Wala hilo halitusumbui hata kidogo. Tumeshavuka viunzi na vigingi vikubwa Simba Sports Club. Katika timu ambayo inaongoza kutoa vipigo vikubwa Afrika hii ni Simba Sports Club. Rejea kipigo ambacho tulimpa Horoya bao 7, rejea kumbukumbu tuliomfanyia Galaxy bao 6. Kwa hiyo hatushindwi kwenda kufanya ubaya katika mechi ya Al Masry pale Benjamin Mkapa. Na hiyo nakwambia ilikuwa ni ligi ya mabingwa Afrika, sembuse hii kombe la shirikisho dhidi ya Al Masry. Kwa hiyo magoli mawili kwetu wala sio mlima hata kidogo. Tunafahamu kabisa namna gani ya kuyavuka hayo magoli mawili na mnyama akaenda hatua inayofuata. Yaani Simba hii yenye ubora hii tunayofahamu sisi, dakika 90 za Benjamin Mkapa tukose magoli 3, sio Simba ninayejua mimi.
Sisi hatujapoteza mchezo, hicho ndicho ambacho tunakitambua kwenye fikra zetu na akili zetu. Hatujapoteza kwa sababu bado tunayo nafasi kubwa ya kufuzu kwenda hatua inayofuata, kwa maana ya hatua ya nusu fainali. Matokeo yaliyotokea pale Suez Misri wala hajatutingisha hata kidogo na wala hajatuyumbisha hata kidogo. Kama kuna mwanasimba amekata tamaa, basi huyo lazima ajichunguze upya na uimara wa usimba wake. Sisi Simba wenyewe tunasema ya kwamba hii ngoma bado mbichi sana na hii ngoma bado nyeupe kweli kweli. Nafasi ya kuvuka tunayo, na tangu mwanzo tulisema hii tunavuka. Tunavukaje? Ni baada ya tarehe 9 ya mwezi wa 4 nyama atakuwa nusu fainali. Kwa hiyo wanasimba ni watu hofu, wala wasiwe na mashaka hata kidogo. Mchezo wa jana tulikuwa kwenye ubora wetu kwa dakika zote 90. Ni makosa kidogo tu ambayo yalipelekea sisi kupoteza mchezo ule, lakini hilo wala halituyumbishi kwa sababu tunafahamu ni nini tunapaswa kufanya ili Simba aende nusu fainali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaita na kuwaomba wanasimba wao, jukumu lao la msingi tu ni kuja Benjamin Mkapa nusu fainali, watuachie sisi.